Wenyewe. Wazawa watakuwa kipaumbele kwanza. Tutajenga viwanda vya samaki. Tumezungukwa na bahari, lakini tunakula tonge kwa tonge. Ni aibu katika nchi yetu, ni aibu kubwa sana. Visiwa hivi vimezungukwa na bahari. Wataalamu wamesema bahari yetu iko virgin, maana haijaguswa. Hao wote wanavua hapa juu juu, bahari kubwa haijaguswa. Kwa hiyo sisi tutahakikisha vijana wetu wanaweza kufanya baharia. Tutaleta meli kubwa za kisasa za uvuvi. Vijana wote ambao wanaweza kufanya kazi za uvuvi wataingia kwenye meli wakiwa na mshahara mzuri sana. Tutajenga viwanda vya kusindika samaki katika nchi yetu. Tutauza nje samaki sisi hapa Zanzibar. Wakati wa Mzee Karume tulikuwa tunashuhudia samaki hapa ilikuwa bwerere, utaalamu ulikuwa haupo mkubwa, lakini samaki walikuwa wengi. Inakuwaje leo sayansi na teknolojia imekuwa, hatuwezi kumvua samaki katika nchi yetu, katika bahari yetu? NLD inasema tutakapoingia katika madaraka, samaki kula tonge kwa tonge itakuwa kosa la jinai. Tonge kwa tonge kosa la jinai kulila. Au labda uambiwe na daktari unatakiwa supu ya tonge kwa tonge, utaruhusiwa. Lakini sio ndo kitoweo chetu Zanzibar. Ni aibu hiyo, ni aibu. Zanzibar tunakula tonge kwa tonge, aibu. Tumezungukwa na bahari.